Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala,
Tumejam usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
To address this to the nation. I was removed from the committee, regional integration, and placed in the committee of, it's called broadcasting and library services. And then I was also taken to welfare and mambo ya chakula cafeteria, and removed me from that. That one shows that what Raila is telling the people that is consulting, that man is a selfish man. I'm telling you, he's a selfish man. Kenyans should tell Raila, fuck off. Because that man has already sealed the deal with Ruto. They have already sealed the deal. Now he's moving around trying to... We want to tell Raila that your days where you used to create tension and people used to guess your political moves and say that what is Raila planning? There's no plan. We know you. I remember before we started that meeting, yeah, we started that meeting called Maandamano ya Sufuria. We called us, the members of parliament of Western, and we sat with you in Karen. Tukaanza kuongea, and we asked you very clear, what do you want us? What is the end game before we start this maandamano? And that is where we went to Migori, we went to Busia, and I went to Mombasa, I went to Kilifi, I went to Narok, Kajiado, Nairobi. Here we were there. We were being tear gassed. And he told us that he was very clear that he wants talks with Ruto. That is what he always wants. Raila will never have any interest with Kenyans at all, at all. So if it is there, and that is why if he's saying that, why are we being removed from these committees? Number one, it's showing that the parliament is not independent, that is being colonized, is being operated from a certain point. We want to tell them that they have removed people like us from those committees. Wakuje tumewachia committee. Kwani mtatufanya aje? And it will not stop me from delivering. With the CDF, we can still develop the constituency. We can still develop the constituency. And I want to tell those members of parliament that they think that by removing us from those committees, they will defeat me in terms of development. It will not happen because I'm a good planner. With the citizen, with the CDF that is there, and with the good management and supervision, we will still to be emerged to be among the top performers in this country. And we must have a constitutional reforms whereby the independency, we must bring back the independence. The political parties should not have more so this called the ODM. It's frustrating the people have been removed, they have brought their people. Alafu anasema ati broad-based mafia. Na hii hainishtui mimi. As long as I am working with the people. Wakule SHA, wakule pesa ya Adani, wakule watembee, sema tumerudi, tumerudi. Umerudi kufanya nini? Kunyanyasa Wakenya. And we will keep telling the government whether they remove her. In fact, hata hatuna haja, hata sitaki committee na bwana inanilisha ama inafanya nini? Si wabaki nayo. So we are going, if there is any constitutional amendments that needs to have, or the standing orders, to make sure that the moment the parliament should be independent from political interference, so that if you're being chosen on the basis, be chosen on the basis of qualification, number one, be chosen on the basis of where you come from, so that if you're in mambo ya miwa, you can be able to represent the people in the Ministry of Agriculture and others. Or if it's finance, you are a qualified financial analyst like me, I'm a BCom and whatever. So those are the things that we have to address. And I want to ask the members of ODM, nyinyi ni watu flat fucking. Because number one, you are given the powers by the court to take over the majority seat side. We stood with you, but you turned against us. Anyone who's still believing in Raila that he has any interest in Kenyans and ODM, and we are going to finish ODM in Kakamega and Western. And I want to say this, and it's going to be very serious about this thing. After all, I don't care. After all, we are with the people.
Ati, oh, mimi ni Muwanga. Muwanga sijui wa namba 15. Wewe, hakuna, hakuna hiyo. Kwenda huko.
Kama naongea mambo ya Waluhya, ananiwacha mimi wapi? Raila ni Raila Amolo Odinga, mwana wa Oginga. Oginga mwana wa Odinga. Odinga mwana wa Raila. Raila mwana wa Rapondi. Jabija ni mwana wa Matara. Matara ni mwana wa Wanga. Na bibi yake alikuwa anaitwa Sakwa.
Hawa watu wanabeba maembe sana bwana. 1992, Moi, Raila. Kibaki, Raila. Ruto, Raila. Uhuru,
Raila.
My Luhya people, William Ruto hata hajamaliza 1 month, alikuwa na tour ya Western. Amekuja huku amewapromise vitu mingi, zingine hazijaanza kufanyika hadi saa hizi. Tena leo kwa mazishi ya Malulu Injendi, the same same promises he made last time are the same same promises he's making now. The same same promises he made today are the same same promises he will make next year a time like this in Western. Amewaambia maneno ya barabara, akawaambia kuna barabara tano mpya zitajengwa. He went ahead akaname barabara 10. Na anasema si pesa imetoka, usinisumbue. Hiyo ni wewe uende ufuate. Na wanaamuka, si imetajwa kwa gazeti? Si contractor alikuwa ameenda milioni 90. Amename barabara sijui Khwisero to Ishavinga, akaname barabara Ikenyero, akaname ingine ya Manyuria, akasema ingine ya Shila Market Ikolomani, akaname ya sijui ya Lugari Majengo Mwamba iende hadi Turbo, akaname ya Namahola, akaname ya Malaba Simisi iende Simisi, akaname ya Malinya Iregi Chavakali, akaname ya sijui ya Mapera, sijui Ngungoni, sijui Pepero iende Pepero, akaname hii ya airstrip Shinyalu iende sijui Chepsungoi. Amename barabara kama 10 na mmeambiwa Kakamega analeta tano. Sasa mimi ile kitu imenishtua ni ati hizi barabara kwanza amesema zinaanza very soon, April, zimewekwa kwa magazeti, nini nini, supplementary budget ipite, sijui zingine supplementary budget inapita, zingine pesa imetoka, zingine contractor ashalipwa, sijui zingine, my lord. Anyway, maji amesema sijui maji mmetengenezewa iko quarter way, sijui mnamaliziwa maji huko Malulu, huko si kwa Malava, huko Malava. Akarudi akawaambia Kakamega yote imetengewa 3 billion. Na out of 3 billion, 320 million inaenda wapi? Inaenda Malava. Ebu share hiyo yenye imebaki 2.68 na hizo constituencies zingine. Akarudi mkaambiwa 400,000, no, 4,000 houses zitaconnectiwa na electricity. Na si alikuwa kulaunch huko matransformer na nini sijui na nini. Haya. Hizo the same same promises. Hawa sijui Friends of Busia shule imeahidiwa basi by this Friday. Let us wait. Mumark hizi nini. Sasa ile kitu imenishtua, nimeshangaa tu. Hadi ameahidi watoto wa Malulu. I think ni the two men. Amewaahidi kwa sababu wameenda wakachukua wasichana wenyewe bila kulipa dowry. Yeye kama president atahakikisha hawa watu wamelipa dowry, ndio hawa wasichana waweze kukuja kuzaa, wawaletee wajukuu. That is a promise by the president that he will pay the dowry ya vijana. The government has promised Malulu son that they will settle their dowries. My friend, watu wa Kakamega, Mmesikia barabara venye ametaja? Hivyo ndo alikuwa anakuja huku Central. Ati alikuwa anataja barabara, watu wa Central wanasema, he, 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 he. Chungeni sana. Let us wait.
Yeah. So, ladies and gentlemen, yesterday the intelligence was that Peter Salasya should not speak in that funeral. That's okay. And even his name should not be spoken in that funeral of our friend. And I want to say this categorically, that Shinali, who pretends to be our chairman, but he cannot be our chairman. Because the guy, how can you fail? Because hata kwa matanga kuna kuanga na introduction wa jirani. Sisi ni majirani wa Malava. Eh? Huwezi sema wabunge wa Kakamega ati mtu kutoka sijui Ichungwa aenda aremindiwe. I just mention your name. Na wewe uko pale, you are our chairman, you call yourself to be our chairman. That was very low for you. Just because nikikanyaga pale mbele, wananchi watasema Salasya apatiwe nafasi ya kuongea. Shinali, I want to tell you from today, you are no longer my chairman. And that one is a fact. You're no longer a chairman. And that is why there is no development in Kakamega. There's no development in Kakamega because of you. When you go to the State House, you go there, you don't go with an agenda. You only go there to pick the handout, and then you leave. And that's a very big disappointment. We jana mmeambiwa barabara, oh, ya kutoka Shamiti iende sijui wapi, oh, ya kutoka sijui wapi kwenda kutoka Sokomoko kwenda sijui wapi hapo iende Pan Paper sijui Sikhendu, oh, sijui kutoka Shinyalu sijui iende mpaka huko huko penye inaenda, oh, sijui ingine kutoka Shibinga Isero iende sijui wapi. Eh? All these are promises. But the airport of Kakamega has been closed for how many? For how many? It's almost like 5 or 6 months, 7 months with no operationalization. Why can't he even say that let us finish this issue? Sahi kuna wagonjwa ambao wanataka emergency, wanataka waraniwe to Nairobi. They have to go to Kisumu. But the Skyward was doing so well, but they have never done it. He promised to give 250 million for the expansion of level 6 Kakamega. Up to today, totally nothing. The Bukhungu, I don't know what is even not happening there. Eh? The roads from here, from Mumias East here, Butere hapa kuja mpaka hapa Nambacha iende mpaka, nothing has happened since 2022. And then you are promising heavens, and you cannot allow Peter Salasya to come and speak out the minds of the people. Even the little you cannot provide, you are promising them heavens. Oh, barabara kutoka wapi? Oh, hii inaenda wapi? Hii inaenda wapi? Shinali, you are no longer my chairman. Na ukiendelea hivyo, mimi nitakuwekea mtu na nitakung'oa hapo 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 Ikolomani. Saa hii niko na nguvu mingi sana hii Western hii. Eh? Mimi niko na nguvu hii Western, naekelea mtu hapo na naweka anakuwa mbunge. Huwezi. You cannot undermine the kingpin. And the kingpin had stepped in the land of Malava people, wants to hear my voice. Hmm? Eh? Mnadanganya, mnapiga makofi, mnapiga makofi. Eh? Si wamalizeko zenye ziko saa hii. Hata tu ndege hii, kiwanja hii ya ndege hii. Ah, hiyo ni ujinga bana. Wewe si chairman, nimesema. Wewe si chairman. No, no, na hata nikikutana na wewe hakuna chenye unaweza nifanya. Wewe si chairman wa Shinali.
Mheshimiwa Timothy Toroitich, Mheshimiwa Gisairo Ernest, Mheshimiwa Dan Wanyama, Mheshimiwa Salasya Mumias East. Nani yule mweusi yako nyuma? Mheshimiwa, is that Meli?
Na hiyo wimbo ni tamu. Hiyo wimbo huwa naimba kama nimekunywa dawa. Hapa sioni dawa.
Na tutapanga maneno.
Hiyo wimbo inaimba hivi. Eti sha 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 haifanyi. Sha sha.
Sha sha haifanyi.
Inaendaga hivyo.
Sha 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 haifanyi.
Hebu fuata fuata. Sha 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 haifanyi. Sha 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 haifanyi.
Sha sha haifanyi.
Sha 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 haifanyi.
Sha haifanyi. No, let's come back. Now we need
Inasema sasa mimi ni kwaya master, wewe unafuata mimi. Inasema sha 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 haifanyi.
Haifanyi.
Sha sha haifanyi.
Sha
Sha sha sha haifanyi. We mi tulisema haifanyi.
Aya! You know?
Shika, haya tushike sasa.
Aya.
Haya tuweze sha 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 haifanyi.
Haifanyi.
Sha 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 haifanyi.
Haifanyi.
Sha sha haifanyi.
Sha.
Mimi na wewe ni Peter Salasya. Peter Salasya.
Mheshimiwa, you can be a very good songwriter.
Nimeamua nitapreach hii message kila siku. Shida kubwa yenye inasumbua hii nchi sio Ruto, ni the members of parliament that we chose. Let's be honest. Kazi ya MP ni legislation. Legislation ni kumaanisha anafaa aeke laws. Kazi yake ni kucreate laws, kucreate policies. Vitu kama shisha zikipelekwa kwa parliament ni hao wanapitisha. Sawa? Ni hao wanapitisha ndio ikuwe the law of the land, ndio ikuwe ni lazima to migrate from NHIF to SHA shit. So the biggest problem that is eating our country ni hiyo nyumba, hizo nyumba mbili. I beg you, even if 2027 you won't vote right, even if 2027 you won't vote right in terms of the presidency, make sure you vote right in terms of who represents you. Because your member of parliament anakurepresent wewe. You are the sovereign. Sawa? Wewe ndio mwenye nchi. You are the sovereign. But now ndio kusikuwe na anarchy, tunachagua mtu mmoja anaenda mbele kutu represent. So mtu akienda huko mbele na asitu represent, ni anafaa afanywe nini? Si ni arudishwe, ashushwe nyavu haraka sana. Ha? Ni ashukishwe mbio sana. So the biggest problem we have ni the fact that we have representatives who do not represent us on both levels, kuanzia kwa wards na ma MCAs na kwa constituencies na MPs and the larger counties with senators. These are the people who are meant to speak on your behalf. So one, if you cannot access your MP, if you cannot access your MC, if you cannot access your senator, that is a problem. Number two, if your senator does not, your senator, your MCA, your MP does not speak in a way that uplifts you as a common Kenyan. Why do we even call ourselves common Kenyans? Uplift you as the owner of this country. There's something clearly wrong. Because MPs sat down, they passed SHA. MPs sat down, they passed finance bill. Sindio? Even after tumekataa, even after there is, hata kama tunakataa juu si ni vichwa ngumu, kuna enough reasons why people are saying no. We've been shouting about SHA for God knows how long, since last year. Hakuna mechanisms, hakuna vile utaniambia ati pesa zinaibiwa huko every day na Auditor General ana post and MPs do not even care about it. Because they are part of the issues. And that is why I'm saying, if you must vote right for somebody, wachana hata na presidency, trust me, vote right for your members of parliament. Vote right for your members of parliament. Angalia pesa inaenda kwa CDF. Angalia mashule, angalia barabara. Huyo ndiye anakuaffect directly. Hata achana na Ruto. Because trust me, Ruto akipitisha kitu, MPs can sit down and say no. They can say no. There is power in the house. MPs can right now impeach that nigga. Si uliona vile walifanya Riggy G? If they choose to, they can tell that nigga aende. They can. That is the power of a member of parliament. And I think we really don't understand how much power they hold. Legislatively, au ni legislators, au ni oversight. Kazi yao ni ku-oversight the government. Kusema hapana, spend budget. Budget lazima igonge huko kwa MPs. That is why every CS anaweza akapigiwa simu ambiwe kuja kwa nyumba kesho. Come to the house tomorrow, come to the parliament tomorrow and tell us why A, B, C and D.
That's why we need men and women who are full of integrity, who will take care of us as a country. Otherwise, we will keep on complaining. We will keep on complaining.
A few moments later.
Happy time, happy time.
Kama wewe ni single mother na mtoto wako ana miezi 3 hadi mwaka 1 na miezi 2, nisikilize kwa makini nikupe mchongo wa kupiga hela kirahisi kwa mtaji wa shilingi 600 tu. Chukua karatasi na peni, anza kuandika haya madini faster. Sikia, amka Jumatatu asubuhi mida ya saa 1:30, anza kujiandaa, mbebe mtoto wako mgongoni, panda daladala, nenda kwenye ofisi ya serikali yenye foleni sana. Chagua kati ya makao makuu ya TRA au uhamiaji, sawa? Kwenye foleni sana, hakikisha kuna foleni sana kwenye hiyo ofisi, right? Simama mita 200 kwenye hiyo ofisi uliyoichagua, whether it's TRA au ofisi ya uhamiaji, right? Ukiona kuna mwanamke ameshika bahasha anaelekea kwenye hiyo ofisi, mfuate, msalimie, msalimie, jiintroduce pale, mwambie mimi nakodisha huyu mtoto mchanga kwa shilingi 1000, sawa? Unamchukua huyu mtoto mchanga, unambeba mgongoni, unaingia kwenye hiyo ofisi ya serikali, unahudumiwa faster faster. Kwa kuwa wewe si una mtoto, kwa hiyo watakupisha, hautasimama kwenye foleni. Baada ya hapo, unatoka nje, unanirudishia mtoto wangu. I'm sure kwa siku hautakosa wateja 50. Let's say kwa siku kula, nauli na pampers, sawa, unatumia 10,000. Kwa hiyo unabakiwa na shilingi 40,000. Ukifanya kazi mara 5 kwa wiki una 200,000. 200,000 mara 4 una 800,000. Yaani kwa mwezi unakuwa unaingiza hela nyingi kuliko mtu anayetegemea mshahara wa kima cha chini. Mtoto wako akikua unazaa mwingine, the cycle continues. Unarudia kila kitu ambacho nimekwambia mwanzoni. Tumia hizi mbinu, ukifanikiwa nitumie chochote kitu kupitia namba yangu inayoishia 69. Inayoishia 69 inadaiwa. Nitumie chochote kitu kwenye namba yangu inayoishia 17.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not there.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID.
Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Vanessa Kwame! Vanessa ai! Vanessa Wololo! Vanessa Vanessa Vanessa
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song.
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate Thank you, sir.
All the best.
It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
Unapewa maziwa.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Ma-Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma-Gen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now.
Why do you want Ruto gone?
We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.